Karibu sana sana mpenzi mtazamaji kwa runinga ya Hope Channel Kenya, nikikuletea kipindi Mke Mwema. Kumbuka kipindi Mke Mwema ni kipindi ambacho kinatusaidia kukuza jamii kwa ujumla. Hii leo tunaenda kuzungumzia aina, tunaenda kuendelea na mada ya aina za wanaume, na hii leo tunaenda kuzungumzia mume ambaye ni mume litoto ama baby husband. Na pia tutajua mume ambayo ni outgoing, ambaye ni mume mtembezi, yule mume hatulii nyumbani, ana familia, ana watoto, hatulii nyumbani. Lakini kabla ya kuendelea na mada ya leo, ningependa tuweze kujua wageni ambao tuko nao kwenye studio. Niko na Mary, Mrs. Mary Githinji, karibu sana.
Asanti sana, karibu mtazamaji wangu, tuweze kuendelea na Mungu atatubariki.
Akiwemo Pastor Wilson Githinji, karibu sana.
Karibu mtazamaji, nashukuru kwa ajili ya kuchagua runinga hii iweze kuwa runinga yako.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka unaweza tuma ujumbe mfupi ukichangia ama ukichagua mada ambayo ungependa tuweze kuzungumzia na ukiuliza maswali yako, na pia unaweza kutufuata katika kitandazi alimaarufu kama Facebook, Hope Channel Kenya ama Twitter @hope_Kenya. Mpenzi mtazamaji, tunakupenda na tungeweza tuweze kusonga pamoja hatua moja, na usije ukabaki vile ulivyo. Sasa hivi tunaweza kuendelea na hii mada ya leo. Tunataka tujue huyu mume litoto, baby husband, ni mume aina gani? Je, wako ni yupi? Tutakapofika mwisho wa hii mada ya aina za wanaume utajua wako, na tunaomba utakuwa umejua jinsi ya kukaa naye na kumlea. Moja kwa moja, mama, ningependa uweze kusema huyu mume litoto ni mume aina gani?
Asanti sana mtazamaji, wacha tuweze kuangalia mume litoto ni mume gani ama ni mume wa aina gani. Jambo la kwanza mtazamaji, yule mume ni yule mume ambaye amelelewa na mzazi wake na akalelewa na akiwa mtoto, na alipokuwa na akakomaa na akaoa, hajaacha ule utoto wa mama. Hajaacha kuwa mtoto wa mama. Kwa hivyo kila wakati huyu mtoto, huyu mume ni mume sasa, ana utoto mwingi, ana kupendelewa sana kule kwa mama.
Tabia.
Jambo la pili ni ya kwamba yeye akifanyika jambo lolote nyumbani, wakati kume kitu kadogo kwake sasa, akiwa na mke na watoto wake, badala ya wakae chini na mume na mke wake waone jambo hili litafanya nini, saa hiyo hiyo kwanza anauliza mama.
Kwake.
Kwa hivyo mama ndiye anamwambia fanya hivi na fanya vile. Kwa hivyo anakuwa ni mtoto wa mama. Alafu akishaambiwa na mama, anaambia mke vile atafanya. Alafu anapenda mama yake sana. Sio vibaya mtazamaji kupenda mama. Penda mama kabisa. Lakini penda mama kwa njia ambayo haitaharibu kwako. Ujue vile utakavyokaa. Alafu huyu mume ni ya kwamba wakati yeye mwenyewe anapenda kitu, na maybe mmekaa chini mkaamua kununua kitu. Mume wangu niangalie sana. Sasa wakati mnataka kununua kitu, lazima aulize mama. Na hapa mmekaa chini mkasema tutanunua hii kikombe. Lakini ndipo wafanye hivyo, lazima hakikishe kwa mama.
Lazima hakikishe kutoka kwa mama.
Kama mama akisema hakitanunuliwa, hata kama mlikuwa mmepitisha kamati ya nyumbani, unakuta hanunui kwa sababu yeye ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa mama.
Ya mama. Mama's boy.
Yeah. Hawezi kufanya maamuzi yeye peke yake. Ni lazima akonsult mahali na si kwingine, ni wa mama.
Kwa mama tu.
Kwa mama tu. Sasa kila kitu ni mama. Alafu wakikaa na mama hapo, wacha niseme karibu yote ndio aseme. Ukifanya jambo hapa mkiwa na mke wako wake, lazima Yeye mwenyewe uamuzi wake asikubali hiya, na wakiwa na yeye anakubali. Anasema ndio, wacha tutaona. Lakini tutaona ni kwa sababu lazima afanye nini?
Apige simu.
Apige simu, aulize tufanye. Mami, mke wangu ananiambia tufanye nini? Kwa hivyo tabia ya mume kitoto ni hiyo.
Aha.
Sasa wacha kwanza niulize kabla hujaendelea.
Uliza, uliza.
Kwa maana mashtaka yote huko nayo. Nilizoea kukaa na mama. Na nikazoea kuishi naye. Yeye ndiye amenilea, amenifanya ni kila kitu.
Kila kitu.
Sasa shida iko wapi ya mimi kuwa ya kwamba nauliza na mama tena amekaa na baba yangu kwa muda huo wote. Kwa nini shida iko wapi ya kuuliza mama?
Pastor, shida hapa nadhani ni kuwa huyu mwanaume anapenda mamake zaidi yangu na ananionyesha mbele zake.
Okay.
Nikiwa na mamake anampendelea kuniliko. Tukiwa kule nyumbani kama tumeenda kutembelea mama, anafuatafuata mamake zaidi kuliko mimi.
Okay.
Ataingia naye hata chumbani, aingie pale sebuleni ako tu na mama. Akiketi akae karibu na mama. Waona hapo ndio shida, mimi nashikwa na wivu.
Tena huyu mume hakomei, hajakomaa.
Hajakomaa kiakili.
Hajakomaa kiakili kwa sababu akili zake zote amebebewa na mama. Kwa hivyo hajakomaa. Kwa hivyo hata mkifanya kikitu hapa, unaona anafanya kitoto tu. Wewe mama nakwambia kwa uzuri, huyu mume ni wako tu, na mume usione vibaya tukisema hivyo, lakini unaona anafanya tu kitoto tu hivyo hivyo tu, yani hajali, unaona, na mambo yake yote si yake. Hapana. Tuambie sasa.
Jambo la kwanza Ningetaka ni kwanza kile ulichosema, tukimaliza tutajua tabia hizi.
Sema.
Kuna wengine wamechanganya tabia. Ako na hii, ako na hii,
Ako na tatu ama nne pamoja.
Yaweza kuwa na hizo. Halafu tutakapoingia hapa ningehitaji ya kwamba niwaeleze ikiwa kuna jambo ambalo mwanaume anachukia ni ya kwamba umweleze na mtoto. Kwa hivyo tunaposema hivyo tunasema na heshima yote.
Yote.
Tunasema na heshima yote ya kwamba kuna tabia ambazo zinazorudisha mwanaume kuona ya kwamba hajafanya nini?
Hajakomaa.
Hajakomaa. Kwa maana ikiwa ya kwamba mwanaume kwanza utaenda mueleze, oh, unafanya nini kama mtoto? Saa hiyo vita utaona na hiyo nyumba yaweza achana kwa ajili ya hilo neno tu. Neno tu kidogo sema ya kwamba ni mtoto. Kwa hivyo kuna tabia ambazo zinazoonyesha ya kwamba mtu hajakomaa. Na kwa maana hajakomaa, tunataka tumrekebishe, tuone jinsi ambavyo huyu mwanaume aweza toka kuwa na tabia hizo ambazo zinazomfanya ya kwamba awe kama nini?
Kama mtoto.
Kama mtoto. Tabia hizo ni hiyo ambayo mnayosema ya kwamba ni kweli alioa lakini angali kwao. Alioa lakini angali kwao, kuna wazazi. Sasa tuulize Biblia, tuniulize Biblia ya kwamba mtu anapooa akiwa anatoka kwa kuwa mtoto wa wazazi, anapooa Biblia inamshauri namna gani?
Namna gani? Tusome.
Katika Biblia Mungu alipofanya harusi ya kwanza ilifanyiwa kule Eden. Kuna mambo ambayo aliyotangaza na yako katika Mwanzo 2. Mstari wenyewe ni wa 10 na 24. Mwanzo 2:24 inasema hivyo. Kwa hivyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na watakuwa wawili na watakuwa mwili mmoja. Biblia inasema ya kwamba Mungu akatangaza alipofanya harusi, kijana ataachana na baba yake na nini?
Na mama yake.
Hakuna mahali pengine popote katika Biblia Mungu ameleta division. Ameleta kugawanyika. Lakini inapofika ni kwa kuoa, Mungu alisema kijana aache.
Aache.
Sasa nataka niulize swali hili la kuacha, anaacha nini? Na nikikuoa ninakupeleka kwetu.
Mimi ninavyoelewa Biblia, Haimaanishi kuwa sasa ukioa umesahau mama yako kabisa, mzazi.
Good.
Inafaa kama anahitaji Umtunze, mtunze nyinyi wote.
Umtunze.
Isije ati kana kwamba mamako akiwa mgonjwa wewe unataka mimi nitunze mamako, mimi mamangu ni mgonjwa wewe hutaki kutunza mamako. Tutunzane, tuwatunze vizuri, tuwapeleke kama ni dawa hospitali, tuwapeleke. Hayo ndio mahitaji tunafaa kufanya. Lakini sio vile sasa unasema ati uachane na mamako, uache kabisa. Mama akikwambia sina unga, hutaki kusaidia mamako.
In fact, hivyo ambavyo umesema ni kweli. Biblia haijatumia neno abandon.
Hapana.
Abandon.
Kuabandon ni kuachilia. Unaachilia wazazi Walikulea na wewe hujali juu yao.
Munaenda.
Biblia inasema acha. Hiyo kuacha, jambo la kwanza ni kuacha utawala. Unaacha utawala wa wazazi. Mungu amekubali hiyo. Hiyo aliweka mpaka ya kwamba unapooa, hii ni serikali moja na hii ni serikali ingine. Kama vile ambavyo mfalme, kiongozi wa serikali ya Kenya hawezi enda kutawala serikali ya Uganda. Ndivyo ambavyo wazazi inavyopaswa, ya kwamba ikifika ni kuoa, kuna mpaka. Mpaka huo Mungu amesema acha. Na ningetaka niwaeleze vijana, hasa wale wanaooa, Biblia inaposema usiachilie, inaposema usiachilie wazazi, kumbuka amri ya ngapi? Amri ya 5. Mungu alisema Waheshimu baba na mama yako, siku zako ziwe nyingi za kuishi duniani.
Kumbuka.
Wengi wamekufa na unaona ya kwamba wamekufa kwa ajili ya laana tu ya wazazi. Mzazi atakapokuwa kilia namna hii, mzazi huyo angekuwa na mali nyingi, alikuwa na mali nyingi, lakini mali hizo hajatumia kwa ajili ya kukusomesha, kwa ajili ya kukusaidia, lakini yeye amekufa akiwa maskini. Wewe baada ya kufanywa hivyo naye ukapata mali hukumsaidia, Mungu akiwa juu mbinguni anaona. Na ndipo wengi wengi wameweza kufanya nini? Wengi wamekufa kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo Biblia inatueleza ya kwamba si kuachilia, bali ni kuacha. Utaacha utawala, hiyo ni kitu cha kwanza. Jambo la pili, utaacha kutegemea. Hiyo ni depend. Eh? Kutegemea namna gani? Ya kwamba every time, Every time kitu kikiisha, mami, daddy, yeah. Jiweze wewe mwenyewe ili ya kwamba utawale nyumba ya nani? Yako. Kwa maana hakuna serikali ambayo haina bajeti yake. Ni serikali gani ambayo haina bajeti?
Hakuna.
Yes.
Hakuna.
Ni kwa hivyo ni lazima mtafute ili ya kwamba muweze kujisaidia wapi? Kujisaidia hapa. Hiyo kutegemea ndio italeta utawala tena.
Kitu kingine kile kinaleta hiyo shida ni ya kwamba huyu mume hatakomaa haraka, kwa sababu upendo ule mzazi anapenda kijana naye, inasemekana unakuwa upendo mwingi sana. Na wakati kijana anakoenda, unakuta mama anaona ni kama ameachwa peke yake, hata kama ako na wasichana, hata kama ako na watoto wengine, lakini mtoto wa kijana anakuwa karibu sana na mama. So wakati huyu kijana ameoa na mami akatae kukata ile upendo kiasi, amwachilie, amwambie sasa nenda anza maisha yako, unakuta yule mama ndiye anaharibu nyumba ya huyu kijana. Unaona? Then jambo lingine ni ya kwamba kwa sababu amekuwa mtoto sana, amekuwa mtoto wa mama sana. Ehe, unakuta mama anakuja kumtembelea mara nyingi, na si vibaya wazazi wakuje watembee, lakini wanakuja kwa sababu ni mtoto wake na anataka waongee na yeye, haoni mke wake akiwa wa maana. Kwa sababu yeye anajua mtoto wa nani? Mtoto wake. So Anakuwa mtoto, anakuwa mtoto mpaka akiwa mtu mzima.
Mtoto wake.
Unakuta hata wakati amekuja mami anauliza, anakupikia vizuri? Unakulaje? Hata ninaona ni kama umekonda. Unaona? Yani anakulilia, anakulilia na kupembelezea hivi mpaka mke wako Unakuta mke anakasirika. Sasa alafu unakuta anakuuliza ya kwamba unaonaje huyu mke anakuridhisha, huyu mke unakuta wewe mama, wewe mzazi unaharibu nyumba ya kijana yako kwa sababu umemfanya mtoto sana.
Sema tena kwenye hiyo kamera. Maana sasa hivi wamama ndio wameharibu nyumba sana.
sana
Anaona msichana wake, kijana wake ameoa msichana, anaona makosa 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 kwa mwanadada kuliko kijana wake. Na anasahau kuwa hao washapendana.
Alafu huyu kijana Violet, wakati huyu kijana anakaa na mke wake, anataka amufanyie kama vile mama anamfanyia kutoka utotoni, unaona? Anataka ukifanya kitu anakuambia mi hata mama yangu hajai nifanyia hivyo, mimi hata mama yangu hajai niambia hivyo, mimi hatujawahi kula hivi, hebu ende ukaonyeshe na mama yangu kupika. Yani hata mkienda nyumbani unakuta anataka mupikiwe na mama. Si vibaya, ni vizuri kupikiwa na mama, lakini anataka mama apike. Si unaona vile chakula ya mama vile iko tamu, unaona vile unasikia chakula ya mama, unamshusha mbele ya wazazi.
Kwa nini usijifunze na mzazi?
Nitajifunza lakini
Kuna njia nzuri, wacha niweze kuambia Pastor, kuna njia nzuri ya kufunza mke wako.
nijifunze kwa njia nzuri.
Kwa mfano kama mimi sasa, ikiwa wewe ni mme wangu, nianze kukuambia hata babangu afanyi hivyo, unaanza kumlinganisha na baba yako. Kuna vile hata hisi kana kwamba umemshusha. Sasa pia sisi wanawake hatutaki pia kufanyiwa hivyo. Kama kuna kitu nataka ungependelea kupikwa, si wewe ulikuwa pale ukiona mamako akipika, njoo pale jikoni niambie, tia kitunguu, tia mafuta, fanya hivi, fanya hivi, kitokee hivyo. Sasa uniambie napenda kikiwa hivi, na kipenda zaidi kuliko kusema pika kama mama yangu.
Ati mama, chakula ya mama ni tamu, hata nina miss chakula ya mama yangu. Ni kama hapa ukuli. Wacha nikwambie kitu mume wangu.
Wengine wanakulinganisha mpaka bibi zao nyanya.
Nyuma kabisa. Wacha nikwambie. Mimi nilipooleka kwao, okay, si ati mama yangu hakuwa amenifunza kupika mukimo, lakini vile tulikuwa tunapika mukimo sio vile wao mama anapika mukimo.
Walikuwa wanapika. Mapishi tofauti.
Ni tofauti. Na yote ni chakula, na ninasifu mama yangu kabisa, alinilea na nikawa mkubwa na nikapendeka kweli. Nilipooleka kwao, nikakuta mama yake, wote nawaitanga mami. So nikakuta mami anapika mukimo. Nikwambie huwezi ona hata kagri, ni kama vile tuna bread sasa nye mboga, alafu unamwagilia kwa viazi ikiwa imeiva. Sasa unaona yote iko flat, huwezi ona kaviazi.
laini kabisa,
Hivyo ndivyo mami anapika. So nilipooleka kwao, mi kupika mokimo ya kwanza inaangaliwa, hii ni chakula, hata yeye ni vile hangeniambia. So nikakaa, mama akajua ya kwamba sijui. So akaniambia njoo nikuonyeshe, walikuwa wananiita Mary wakati huo. Njoo Mary. So nilipoenda pale akanionyesha uweke viazi, uweke kahurura, kanaitwa kahurura, sijui kanaitwa nini na nini. So ufunike mpaka uone kana mwaga maji nje. Nikajua. Nikwambie nikajua hata kuliko yeye. Kwa sababu alinifundisha mama.
huyo mama mzuri Huyo.
Lakini yeye hakunionyesha sijui. Hapana, lakini mama alinifundisha sana. So lakini ugali aliniambia. Ugali alitaja ya mama. Na alipotaja lakini uzuri ni ya kwamba alinifunza polepole.
Umeshtakiwa.
Alinifunza vile wao wanapikiwa, na ni kweli nilikuta mama anapika. Mama yake, mama yetu sasa, wacha nitumie hiyo lugha, kupika ni vile amezeeka sasa. Alikuwa anapika sana. So ugali ilikuwa inapikwa unakata kama keki. So yeye nilipooleka nikampa ugali bichi. Akakula bichi, juu mimi nikipindua mara mbili hivi si imekuwa sawa. So ninampea anakula bichi. Siku moja ndio akanifunza, akanionyesha vile ugali inapikwa na ikawa sawa. So lakini ulivumilia mume wangu na ni asante.
Na si nilikuwa navumilia kukula hiyo
Pongezi, pongezi.
Pongezi hapo.
Na huku ujifanya mtoto ati unaenda unakula kwa mama, hangekula.
Na ujue,
hata mama akipika hangeenda akule kwa mama. Alikuwa anazoea hii tu.
Nafikiria waume wengine wanafaa kufuata kielelezo, mfano wako, kwa sababu wewe
Kwa hivyo ameita mume mwema.
We ni mume mwema, kwa hakika, we ni mume mwema kwa sababu kama ni waume wengine angekwambia pika kama ya mama, akuonyeshe, lakini wewe ulienda jikoni ukamwambia ufanye hivi ufanye hivi, kisha akajua.
Ni mume mwema. Hapo hako nini?
Haya.
Na tena kabla hujaongea, pole, hii unajua hii lazima tuongee kabisa. Tena kile kitu kiko ni ya kwamba hakika mtoto wa kijana anapendwa na mama. Na ukweli huyu mume wangu anapendwa na mama sana. Hiyo ni ukweli, na hata yeye anajua anapendwa kabisa. Na kama hangejizuia kuachana na mama, hatungeishi pamoja. Kwa sababu mama ni yule anapenda baba yangu, baba, na mimi siitwe mama yangu, baba yangu. Lakini akajizuia kabisa. So akienda, tukienda nyumbani, anasema
Acha mke wangu apike.
Mabeni pika, fanya, unaona mambo inakuwa sawa. Mama naye amezoea kuwa ninapika. So hakuwa mtoto, akakomaa kutoka kwa mzazi. Lakini vijana wengi, waume wengi wangali kwa mama. Na si vibaya, wangali kwa mama, wanashindwa na kutunza kwao. Yeah.
Pastor, sasa neno.
Ninataka niseme hivi. Nimeongea mengi, wajua ni vizuri. Katika mila na desturi za Wakikuyu, kijana akibarehe anaanza kuitwa mwanake. Mwanake. Na mama anamuita mwanake.
Mtoto shika.
Maana hiyo ni mtoto shika.
Shika.
Kwa hivyo hata akikua, mama angali anasema mwana, ile ni mtoto wake. Mtoto wake. Ako wapi? Ako wapi mtoto wangu? Mtu asipotoka kabisa kama vile maandiko yanavyosema, utoke kwa wazazi, waweza haribu, kwa maana Mungu alijua upendo ambao unaovuta wa mama na kijana ni upendo mkubwa sana.
Sana, sana.
na Ili ya kwamba ufanye uweze kuingiza huyu mwingine, lazima huo ukatwe ndipo uingize huyu mwingine. Na ndipo Yesu Mungu akasema ya kwamba aachane. Na hakuna kuambatana mwili moja kabla hamjafanya nini?
Hamjaachana.
Kwa hivyo mkiachana ndiye mtaambatana. Tutakuja kuongea juu ya wanawake, kwa maana hapa tunaongea juu ya wanaume.
Hapa ni wanaume.
Na ujue ya kwamba hata mwanamke wakati mwingine yeye anakatalia kwao. Kwa maana Biblia inasema naye asahau Asahau kwao.
kwao. Hiyo utatusomea.
Hiyo nitawasomea siku ile
Siku ile tutafika hapo.
Alafu kitu kingine ni ya kwamba ikiwezekana, hasa wakati kama huu, ni vizuri kando na kuacha utawala, kaja na kando na kujisimamia katika nyumba yako ukiwa umeoa. Jambo la tatu, ikiwezekana hata hama. Ilibidi ya kwamba Mungu amweleze Ibrahimu hama. Na Ibrahimu akawa anaenda polepole mpaka walipofika Tera, baba yake alipokufa ndipo Ibrahimu akaingia Kanaani. Wakati mwingine kuna watu ambao tunaleta shida katika nyumba kwa sababu mke ukimleta unamleta kana kwamba ni mke wa jamii. Ndugu yake anataka kumtumia na mambo unakuta ya kwamba ni kama mke wa jamii.
hapo sema
Na ni kweli utakuta ya kwamba tunakosana na mke wa ndugu yangu, tunakosana na huyu kwa maana hata kashamba wakati mwingine ni kadogo, makazi ambayo tunayokaa tunakaa ploti moja, hii kila kitu na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo Biblia inaposema ni kuacha, inasema ya kwamba uache utawala, uache kutegemea wazazi, na ikiwezekana enda kando kidogo, ili ya kwamba muweze kuwa hii ni serikali ingine na hii ni serikali ingine, na hiyo itaweza kuleta vizuri. Lile lingine ambalo nililokuwa nataka kuongea ni ya kwamba shida ya mwanaume kuwa mtoto wakati mwingine ni ya kwamba tunaoana bila kuwa na mashauri.
Hakuna mtu alikaa chini akatueleza mume anafanya hivi. Pengine uliangalia vile baba anavyofanya, ukaangalia naye vile mama anavyofanya, na huyu unamlinganisha na baba yako, na huyu naye unakulinganisha na mama yako, unakuta ni namna hiyo. Tuliakutu kujiandaa katika kufanya nini?
Kuoana.
Na ndipo maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mithali. Nataka tusome Mithali 24 na mstari wa 27. Inasema hivi: tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani. Ukiisha jenga nyumba yako. Yes. Ya kwamba wengine wamekuwa watoto kwa maana mtu hajajijengea, hajatengeneza kazi yake huko.
Kanyumba.
Kazi yake huko nje, ujitegemee. Mtu hajaweza kujifanyia kazi tayari shambani kiasi ya kwamba shamba hilo unategemea. Hujajenga nyumba yako, mngali mko wapi?
Hapa.
Hivyo mama, ukifika saa 7 anaonekana hajapika, kuja ukule. Kuja ukule.
Unaenda kwa mama unakula.
Yes, ninakula. Hata ukiwa ulikuwa unapika vyakula vizuri, mimi nimeshiba. Hiyo kula peke yako wewe kula. Sasa hiyo italeta shida katika nyumba, kwa maana utaenda mezani ukule peke yako, mimi nilikula kwa mama.
Kwa sababu muko pamoja.
Yes.
Na yako.
jenga nyumba Biblia ndio inasema jenga nyumba yako, uwe na mahali pako, familia yako. Ukienda huko unatembea vizuri, wanakukaribisha vizuri. Ninapendezwa na kabila zingine, unakuta ya kwamba mtu hata ikiwa mko compound moja, ikifika ya kwamba mtu anataka kuhama hiki, nashika jogoo hapa, nashika moto hapa, natoka.
Unahama.
Unaona, unaonekana, unaona, unaonyeshwa mahali utajenga, na hata geti yenyewe hutaangalia, Hutaangalia pande ile ambayo Yes, kuna geti yako ya kutokea.
Unaweka ingine. wazazi wameangalia.
Ninapendezwa na wao kwa maana inaonyesha ya kwamba umekuwa responsible, ni serikali huko.
Ujitegemee.
Ujitegemee.
Ujitegemea.
Na unapewa mahali bali mkipika chapati zenu wakati mama anapika githeri, hakuna shida hata kama hampei, itakuwa sawa. Lakini kuna wengine ambao nao ni kabila ingine wetu tu, ya kwamba kijana hawezi oa apeleke mke mahali pengine, anamlete kwa nyumba ya mama na akae hapo mpaka ajifungue watoto wawili watatu. Yani anakuwa ni kama yeye ndiye anawapikia wote. Yani ni kama mtu wa kazi amekuja. Na utatoka hapo wakati mwingine ataoleka ndio akutoe. So ukiwa wewe ndiye wa mwisho kitinda mimba, nakwambia hey, Violet utafanya kazi. Na kumbuka unapikia father in law na unapikia mother in law. So na mume wako. So wakati unapika unasikia mama anasema na uwekee Githinji. Sasa sio mimi.
Kushikilia hapo. Mada leo nakwambia ni nzuri sana. Mpenzi mtazamaji, wacha tupunge hewa kidogo, tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu. Usiondoke. Karibu sana mpenzi mtazamaji, kumbuka tumekuwa tukizungumza mada ya mume litoto. Ni mume ambaye amezoea maoni ya mamake. Sasa mpenzi mtazamaji, tumeweza kujua tabia zake na tunaweza kuendelea kidogo ndipo tujue huyu mume tutamsaidia vipi. Haya, ulikuwa unaongea kitu kabla tuende
Nilikuwa nasema hivi, asanti, ya kwamba huyu mama si anapikia watu wote. Unakuta mama anamwambia Na uwekee Githinji. Sio mimi ninajua nimwekee, lakini mama yake ananikumbusha niwekee yeye, na baba ako hapo.
Anakukumbusha.
Badala ya aseme niwekee baba, yeye anataka. So anamfanya mtoto mpaka yeye mwenyewe akikuja, kitu ya kwanza kuuliza, mami kuna chakula? Sio mimi, mami kuna chakula?
Ama anakuonyesha kana kwamba wewe hujui utakumbuka.
Yes, yeah.
Na ni jukumu lako, eh?
Na ni jukumu langu. So anamfanya mtoto mpaka nami naona ni kama sijulikani katika boma hilo. Jambo lingine katika huyu mume litoto, huyu mume anakuwa mtoto, ni ya kwamba wakati huyu mume amegonjeka, Violet, maajabu ya Musa, Litoto hili karibu ulibebe na shuka na leso, sababu amekuwa mgonjwa na ni homa kama hii yangu niko nayo, unakuta amelala, hata kumpindua ni wewe unaenda kumpindua.
Mtoto, litoto.
Saa hiyo aweza itisha chochote na anajua hakuna, wewe unaenda unatafuta, yani anakuwa mtoto. Then anaenda anamwambia, anasema siwambie mama, mami yangu nimegojeka. Mama akisikia litoto hili limegojeka, bio amefika.
Mbio, amefika.
Umempea nini? Anakula nini? Umempikia nini? Yani unakuta amekuwa mtoto mpaka mnakosana bure tu. So unakuta yule naye mume hata kama amepona anasema hata hapo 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 hivi hajaisikia vizuri, lakini ameshapona. Lakini kwa sababu amekuwa mtoto na ameona mama, anakuwa mtoto zaidi.
Na ameona mama.
So huyu mume anatakiwa ajue kuna jukumu lake. Ajue mama ni mama, yes, lakini aachane na mama, Pawe na kampaka, angalau nipendeke hata mimi.
Kuna mpaka.
Alafu kwao awe ananitaja taja Violet. Sometimes mume hata akukumbuki, lakini vile atakutaja mara nyingi ndivyo utapendeka katika boma ile. Lakini yeye kwa sababu anataka awe mtoto na ni mtoto, unakuta hakutaji.
Inabidi hata kama ni simu mama akipiga akiuliza, akipiga yake, anamwambia hata fulani yuko hapa msalimie.
Yake. Ndio hiyo.
Wengine akikomea hapo, hey, uko sawa? He, hatataki kujua watoto wako sawa, mke wako yuko sawa, amekomea hapo.
Sawa, ameishia hapo.
Amekata simu.
Si amejua yule alikuwa anataka mtoto wa mama. Kwa hivyo hapo pasta, hapo tuangalie hapo tu, waambie.
Pastor, ungependa kuongea kidogo?
Wajua, nataka niseme ya kwamba kuwekwa namna hiyo inakuwa ni vizuri sana.
Sema.
Unahisi raha.
Unasikia vizuri.
Ya kwamba ni ukiwa mgonjwa unaangaliwa na mama, unaangaliwa na
Unaangaliwa. Kila mtu.
Unafurahi sana sana sana. Lakini ningehitaji ya kwamba niseme ya kwamba mwanaume aliumbwa akiwa na moyo mgumu, eh? Na ugumu huo ni ya kwamba hata machozi ya mwanaume inakuwa mbali,
Hapo ni sawa.
ili ya kwamba aweze kusimama na kama chuma akiongoza nyumba yake. Na mwanaume ambaye amekaa katika kwa mama sana, utakuta ya kwamba roho yake inakuwa na kama ya mama, kama ya mama sana. Ilimbidi ya kwamba Mungu aruhusu kijana huyu anaitwa Yakobo. Kijana huyu anaitwa Yakobo aende mpaka kwa Laban. Na mama yake afe akiwa kwa Laban. Kwa maana alikuwa kijana wa mama.
Ya mama.
Kiasi ya kwamba inafika mahali wanafanya jama ya kumdanganya baba.
Yeah.
Yeah, wanamdanganya baba kwa maana ni kijana wa hapo kwa skati. Kijana anauliza mama, na baba akijua, wachana na hiyo, mimi ndio Enda ulete nguo ya Esau, ulete mbuzi nikupikie, tuwefanya hivi.
Ndio ninakuongoza.
Hiyo kijana ilibidi Mungu aruhusu ya kwamba aende jangwani, kwa maana ni kijana aliyekuwa Mungu anampenda, na aweze mama afe. Mama alikufa akiwa safarini, hakumuona tena.
Hakumuona.
Kwa hivyo hii vile mnavyosema ni kweli ya kwamba inapaswa kijana huyu ama mume huyu aweze kukomaa kimawazo, aweze kusimamia mipango ya kwake.
Ya kwamba every time ni kweli tuweza uliza mashauri kwa wazazi, lakini tuulize mashauri kwa hekima, si ya kwamba ni wazazi wanaotawala nyumbani.
Yes.
Ya kwamba ukiwa mgonjwa wacha kujifanya sana kiasi ya kwamba upembelezwe. Mama anaitwa nyumbani kwa ajili ya homa peke yake. Yeah? Ama mama anakuja mpaka kwa nyumba ili ya kwamba upembelezwe, mambo kama hayo. Simama wima, usimamie Ukiwa mwanaume.
Ukiwa mwanaume.
Na mwanaume huyu anapaswa ya kwamba zaidi ya hayo aweze kuonyesha ya kwamba ule uongozi wa nyumba ameuchukua. Uongozi wa nyumba ameuchukua. Kuuchukua ni ya kwamba ni mtu wa kutegemewa, hategemei mawazo ya wengine. Yeah? Ya kwamba ni mtu ya kwamba wazo hili halionekani ya kwamba limetoka, wazo hili ni kweli kuna utawala mahali wa remote, eh? Wa remote mahali unakuongoza. Simamia nyumba yako vizuri na ili ya kwamba uweze kuonyesha ya kwamba waweza simamia ufalme wako na uweze kuendelea na watoto waweze kujifunza hivyo, kwa maana hata watoto walio nyuma yako, ikiwa ni kijana anataka kusoma na baba yake, anataka kuona jinsi ambavyo baba yake anavyoongoza.
Kwa haraka sana ningependa tuweze kuzungumzia huyu mume outgoing, mtembezi, hatulii nyumbani, ana mke ana watoto lakini hatulii.
Huyo ni mwingine sasa.
Huyo ni mwingine sasa. Ningependa tugusie gusie huyo kwanza pia kabla ya muda.
Hawa wanaume wataisha lini? Kwa maana mumeniweka kwa kona za kila
Tumebakisha tu mmoja sasa, wakati huo mwingine tutakuwa sasa ni sisi.
Okay.
Hakuna shida. Na usichoke, hata mtazamaji usichoke kwa kukuambia sana mambo ya mwanaume, tutakuja hayo mengine, na kwa sababu mume ndiye kichwa, we gojea tumalize ya wanaume alafu tukuje hayo mengine, hata ya vijana tutakuwa nayo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Na mume pia asichoke.
Na mume usichoke.
kina mama Yaja.
Ati tumesema sana.
Ategee pia akina mama tutawarekebisha.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Na hiyo itaenda ikiwa kufuatana.
Napendezwa na hiyo ya wanawake itakapokuja, kwa maana mmeniweka kwa kona.
Nawe utatuweka kwa kona wakati huo.
Mimi ni mtembezi, mimi ni litoto, mimi ni panadol.
Hiyo ni hivyo.
Sasa huyu mtembezi huyu. Haya sasa.
Kuna wakati kipindi kilichopita tuliongea kuhusu mume ambaye anakaa kwa nyumba, ambaye analala, mnyonyaji, analala tu, anakaa tu, na tukasema mtazamaji wetu ya kwamba huyu mtu atoke aende akafanye kazi.
Mnyonyaji.
Kwa hivyo na tukamwelezea vizuri. Leo tunaongea kuhusu mtembezi. Huyu mtembezi, mtazamaji wangu, ni yule mume anatoka kwa nyumba anaenda tu, haendi kazi.
Kwa lugha ya mtaa anasema kuzurura.
Kuzurura.
Ana mpango.
Hana, yeye anatoka tu aende huku na huku akatafute watu tu wa marafiki, aongee na wao, lakini si aende kazi. Wengine anaenda kazi hata kama ako na kazi, lakini anaharibu kazi yake akitafuta marafiki. Anataka tu mtu wa kuradarada tu, kukaa tu hivi hivi. Alafu huyu mume anakuwa ni mtu anayeficha mahitaji yake. Hataki watu wajue, hataki mke ajue, hataki, anajificha. Lakini kazi yake ni kutembea. Akienda apate kakitu huko nje, hiyo ni yake ya kukula. Akikuja anaonyesha mke wake hajakula kitu, kwa hivyo lazima tena apewe nyumbani. Kazi yake ni kutembea. Alafu huyu mume hajali familia. Yeye hajali familia, yeye ni bora yeye mwenyewe ale na anywe. Then huyu mume anakuwa smart. Wengine wanavaa vizuri sana, waweza dhani ameenda job, lakini utamkuta kwa karata pale, anafanya hivi, anafanya hivi, akipata kidogo yeye anakula. Kwa hivyo huyu mume kazi yake anakuja kufanana na yule parasite yule, mnyonyaji.
Mnyonyaji.
Kwa hivyo yeye hajali, na kutoka kwake hakai kwa nyumba, waweza dhani anaenda kazi kila siku.
Amevaa suti vizuri,
Vizuri, anafunga tai anaenda, lakini haendi kazi, anaenda tu kuzurura, na hajali mtoto anasoma ama nini ama, na hataki kuambiwa kuhusu mtoto. Huyo ndiye mume ambaye ni mtembezi. Lakini wewe unanifanyia kazi, wewe sikutembea.
Haya. Nataka niseme hivi. Wajua kuna wanaume wa aina mbili unaposema watembezi. Kuna anayetembea kwa maana Anaepuka mahitaji ya nyumbani ya kwamba ataitishwa, kwa hivyo ni lazima aende akafanya nini, akatembee. Na kuna mengine amezoea hivyo, kwa maana pengine kwa ajili ya kazi iliwatenganisha, akakaa mbali na nini, na familia. Kwa hivyo akija nyumbani, kwa maana hawajazoea kukaa na mke, anauliza tutakaa tukiongea nini? Kwa hivyo tutakaa tukiongea nini?
Hebu waambie.
Kwa hivyo kitu kizuri ni ya kwamba niamke niende nikaongea na nini, na wanaume wengine.
na watu,
Hii mambo ya kukaa na mke nyumbani, kukaa ati ya kwamba Ya, tutakosana.
Mtakosana.
Kwa hivyo iko aina mbili ya wanaume. Kuna wanaume wa kwanza ambao unaosema mtembezi, na ni kweli wengi wanaamka asubuhi vizuri, anaenda ndiye huyo, kwa nini? Kwa mtaa. Kuna wakati nilieleza, wakati mwingine wazee wa kule ushago, kule nyumbani, utawakuta na kagazeti ya wiki 2 ya Taifa Leo.
Kalisha kitambo.
Taifa Leo ya wiki 2 iliyopita. Na akienda anaikaa nayo kwa hoteli. Nasoma, nasema ya kwamba siasa siku hizi imenoga. Imenoga sana. Siasa imenoga, inaendelea, inaendelea. Na anaposema hivyo anaongea ili ya kwamba mkianza kuongea, siuitishe chai
kitu tukunywe hapa.
Unaitisha chai wanakunywa. Hey, anatoka hapo utamkuta kwa mtaa kila saa lunch ikifika ako mahali pengine. Na yeye anajifanya mjuaji wa kila kitu. Mwanze kuongea juu ya hii, mwanze kuongea juu ya hii, anajua ili ya kwamba na hiyo mdomo wake ndiye anaomba naye vyakula, na atarudi jioni usiku wa manane akiwa ameshiba, ili ya kwamba akute mama amelala, watoto wamelala, asiitishwe kitu. Asiitishwe kitu. Na
tena anakuwa, sorry, tena anakuwa kama mgeni kwa nyumba yake. Watoto hawamuoni kwa sababu sasa anakuja usiku, watoto hawamuoni. Asubuhi watoto wakienda shule haonekani. Sasa anakaa kama mgeni. Hata watoto wanauliza mama, dadi alienda wapi? Alienda safari. Lakini kumbe yupo tu. Ni vile umesema hataki kuitishwa.
Nilienda area moja ambayo sitaki kusema katika Kenya hii.
Usiseme.
Nilienda area moja nikakuta ya kwamba mahoteli yanafunguliwa mapema na ni mashambani. Na mahoteli hayo ni chai na madazi.
Hiyo hata kama utasema
unakuta wazee hawalali nyumbani.
kabisa
Wakilala nyumbani asubuhi wanaamka mapema, kinywaji Kwa hoteli.
ni hapo. Unakuta wamejaa kwa hoteli hivi.
Wamejaa kwa hoteli.
Unashindwa mtu aliamka saa ngapi, akakunywa kwake, akapanga mambo ya kwake, ikiwa ako na ng'ombe ameipangia namna gani, ikiwa saa 1 ako kwa hoteli.
Saa 1 ako kwa hoteli. Sasa hawa ndio watu tunaosema wanaume watembezi. Shida yao ikiwa ni hiyo, mwanaume huyo mambo ya jambo la kwanza, shida yake ni moja, ni ya kwamba hatajua mahitaji ya kwake.
Hatajua.
Hatajua.
Hapana.
Kwa maana mtoto akifukuzwa shule, yeye Hatajua, ako kwa mtaa huko akienda.
ni mama.
Jambo la pili, huyu mama akitabika na hiki na hiki katika nyumba, hayuko yeye, ako huko kwa mtaa na wanaume wengine wakibonga ya siasa, wakibonga mambo ya kuendeleza na hii, na anapanga jinsi ambavyo watu watakavyolima vizuri, na yeye halimi. Mipango wako nayo kabambe. Naeleza watu wanalima hivi, wanafanya hivi, lakini analima kwa kiti ya hoteli. Lima kwa kiti ya hoteli. Sasa hiyo hao watu, huyo mzee anapaswa ajue ya kwamba kuna wakati wa kutembea na kuna wakati wa kukaa nyumbani.
There's time for everything.
Yes, time for everything.
Sio saa zote kutembea.
Ndio Biblia inanieleza hivi. Kuna fungu ambalo nataka nisome, usikie jinsi ambavyo ilivyo. Fungu hilo liko katika kitabu cha Methali 27 na mstari wenyewe ni wa 28. Inasema hivi, sikiza.
Isoma.
Inasema hivi.
Wakati anapotafuta, umeipata?
Inaonekana ya kwamba nilikosea kwa maana niliandika 27.
Okay, Wakati anapotafuta, ukiendelea kutafuta.
28. Okay.
Unaona kuna wazee ambao hata akitembea anapanga, anajipanga. Unaona mtu anaamuka, kuna mzee wa kwetu alikuwa yeye halimi.
Ukweli haendi shamba, lakini shamba lake haleti watu wa kazi, ni watoto wake. Yeye akiamuka anafuruta hii si hakuwa wa kanisa hii kiraiko. So anaenda akiamuka anafuruta hiyo Hiyo inafanyangwa hivi hiyo kiraiko hiyo.
Kiko.
Tobacco, tobacco.
Tobacco, eh. So akiamuka anaacha kama hata ataenda jikoni, huyo mke wake ikiwa hata amka haraka, anaenda anaweka uji na sufuria kubwa, anaita watoto wote, "Amkeni, amkeni, amkeni." Wanaamka, wanakuja, wanapewa kila mtu kikombe kikombe, majembe iko nje, chukueni majembe, endeni kwa shamba. Yeye atatokea laini hii ingine, utaona tu moshi vile anaenda, vile anaenda, anaenda, anaenda kabisa. Atatokea hii laini. Akikuja anauliza, "Mmefikisha kazi wapi? Nani huyu ako nyuma?" Sasa mnalima, unaachia mwingine, unahesabu, unaachia hawa, una hivyo. Lakini kazi yake inaendelea sawa sawa. Kwake kunakuliwa sawa sawa. Kwa hivyo huyu mume amejipanga, hata kama anatembea amejipanga. Na ndio sasa mume wangu anasema kuna wale mtu hajali, hajui lolote. Yeye kazi yake ni kutoka na kukuja, kwenda na kurudi. Na akikuja, akitoka asubuhi anapima simu kwa sababu hataki kusumbuliwa na mke. Ati kuja tunataka nini nini, hiyo anaifunga. Akae mastarehe yake. Jioni anakuja anasema iliisha moto na hakuna, ni kwa sababu hataki kujua malezi ya nyumbani Yake.
Anakwepa majukumu yake. Aha. Na pastor amepata
Wewe sijapata, lakini ninasema hivi kwa Kiingereza. Inasema, "Like a city whose walls are broken down is a man who lack self control." Kama mji ambaye umevunjika kuta zake, ndivyo mwanaume ndio mtu ambaye amekosa kuwa na kiasi. Kiasi hiki si ya kwamba tunasema ya kwamba ni lazima mwanaume akae nyumbani. Ni vizuri kutembeleana.
Ni kweli.
Ni vizuri kutembeleana. Lakini ukikosa kiasi ni kama ukuta wa mji ambao umefanya nini? Umefunguka. Ya kwamba every time ni kutoka, every time ni kutoka. Hujali mambo ya kwa nani?
Ya kwako.
Ya kwako. Kwa hivyo inahitajika ya kwamba uweze kuangalia na uweze kujua, uweze kujua ya kwamba kuna wakati wa kwenda na kuna wakati wa kukaa pamoja na watoto na watu wako. Halafu lile lingine ni la huyu mtu ambaye ni kweli amekuwa kazini. Na kwa ajili ya kazi, ni kweli kazi zimetutenganisha. Zimetutenganisha. Kuna wengine wanaacha wake nyumbani ili ya kwamba aweze kukaa, Na kweli hiyo mapato wanayopata kwa mji hawezi leta watoto wake na mke wake waweze kukaa pamoja.
aende mbali atafute.
Na kwa hivyo amezoea kukaa peke yake, na hata akirudi nyumbani, badala ya akae na mke, ili ya kwamba mke aweze
Kumzoea.
Kupata mtu ambaye atakaeleza shida. Kwa maana amezoea peke yake, unamkuta ya kwamba akifika nyumbani akifurahiwa kidogo, ndio huyo ametoka tena,
ameenda.
Ametoka tena, ameenda. Sasa huyo naye tutamweleza ya kwamba, nataka nieleze huyo mtu ya kwamba kuna kitu ambacho kinachofanyika. Mungu hakuumba watu wawili wakae mbali.
Separate.
Aliwaumba wakae pamoja, ili ya kwamba warekebishane.
Pamoja.
Kwa maana Biblia yangu inanieleza chuma hunoa nini?
Chuma.
Chuma. Ukishika chupa hii na kisu, unaziunganisha pamoja.
Zinanoa.
Na wakati zinaponoana kuna vitu vinaanguka huko chini. Kuna makosa ambayo mtakaponoana mpaka makosa haya yatoke.
Yaishe.
Yaishe.
Na yaishe, na uone ya kwamba kuna ukali. Sasa kwa maana hamjakaa pamoja, huyu mama atajua, ataanza kufanya mambo yake kivyake, nawe waanza kufanya mambo yake kivyake, na mtakapokuja kukaa pamoja utakuta ya kwamba mko na shida. Kwa hivyo wakati huu ambapo umepata nafasi, ni kweli kazi imekutenga mbali, nafasi hii umepata, kaa na watoto wako, kaa na mke wako, mpange mambo ya nyumbani. Na mkishapanga mambo ya nyumbani utakuta watoto wanamisi baba yao, mke naye anamisi baba, mume Ya kwamba atakuja lini tukae chini tena, namwekea ajenda.
Mume wake.
Akija tutaongea juu ya hii, tutaongea juu ya hii, tutaongea juu ya hii. Utakuta ya kwamba hata japokuwa mmetenganishwa na distant, mume anakaa mbali, ni kana kwamba mnakaa pamoja, hasa wakati huu ambapo tuko na simu.
Mnaongea kila wakati, mnapanga naye kila wakati na mambo hayo, utakuta nyumba iko nzuri.
Kwa neno moja tu, kwa maana mwelekezi wangu ananiambia muda unatupa kisogo.
Okay. Tumeongea juu ya mume ambao ni mtembezi. Wewe mume, ikiwa wewe unatembea, tembea, lakini jua kwako watu wanakula na wanavaa na wanaishi vizuri. Wewe mama ambaye uko na mume wa aina hiyo, mvumilie, muonyeshe vile mtafanya. Na ninapongeza wamama sana, kwa kweli wamama nawapenda, hata kama mimi ni mama, kwa sababu hata mume atembee, ni kweli watoto wanakula. Ni kweli mama unafanya juhudi, mambo yote inakuwa sawa. Ni kweli yawezekana mume amepunguziwa, amepungukiwa, lakini wewe mama unajitahidi na nyumba yote inasimama. Na ndio ninasema kila kitu, hata nchi yetu inasimamiwa na wamama. Wazee wako hapo, lakini wakionekana, lakini sisi ndio tunawasukuma, sisi ndio tunawashikilia. Tukiwaachilia mikono wanafanya nini? Wanaanguka. Na ndio sababu sasa ninasema tujitahidi nyumba zetu ziweze kusimama.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi, natumai umeweza kuelimika kwa mada ya leo, na ukiweza unaweza tutumia ujumbe mfupi katika nambari ya simu inayopita katika runinga yako, ama unaweza tuma katika Twitter @hope_Kenya, ama unaweza tuma katika kitandazi Hope Channel Kenya, na pia unaweza tazama vipindi vyetu katika YouTube. Ungana nasi wiki ijayo. Kwa heri.